Abeli. Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini ghadhabu na ghadhabu, na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe. Lakini yapasa uishinde. Ndugu zangu, tunaona jinsi ambavyo Mungu mwanzo kabisa Mungu anahitaji fedha. Mhubiri 10, naomba mtu mmoja asome leo mwenye sauti. Mhubiri 10 alafu mstari wa 19 c, some wote. Kuna kifungu cha mwisho pale. Fedha huleta Masai, rudia tena.
Yes, kitabu cha Mhubiri 10:19c, Biblia inasema ya kwamba na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Jamani, mnaelewa? Mnasikia? Fedha inaleta jawabu la mambo yote. Hivi hizi taa zingewaka kama si fedha jamani? Na maana yake ni nini? Ni sadaka. Ndio kwa mwenzako mwambie ni sadaka. Mwambie angalia hii taa zinawaka. Hiyo ni nini? Mwambie mwenzako je, shule. Geuka mwambie mwenzako ni sadaka. Sawa sawa. Haya, mwaka wa 94 tulikaa hapa, jengo limeezekwa, lakini madirisha haya hayakuwepo. Tukakaa tukatetemeka kweli kweli, mtu akumalizi semina. Watu wanalalamika, wanatetemeka, lakini sasa tumeweka vioo, watu wamekaa wametulia, wana raha zao. Fedha ni jawabu la mambo yote. Pigie Bwana Yesu makofi. Angalia madirisha hayo. Msingekaa hapa mzee, kwanza wewe mzee, baba na nani na Emmanuel, msingekaa hapo kama hayo madirisha yasingekuwepo. Watu wangehangaika sana kwa miaka ile ya 94, 95, tulipata taabu, lakini kwa sababu watu wa Mungu walitoa sadaka, jawabu likaonekana, madirisha yapo. Mpigie Yesu makofi basi. Madirisha yapo. Kwa hiyo jawabu la mambo yote jamani ni pesa, na sadaka hiyo ndiyo pesa, na kazi ya Mungu haiwezi kwenda mbele bila pesa. Ni lazima tumtolee Mungu, ni lazima tutoe mali yetu kwa Mungu, na kama sisi hatuwezi kumtolea Mungu, Biblia inasema hivi katika Mathayo 6:19. Hebu mtu mmoja atusomee Mathayo 6:19.
6:19 Mathayo, Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Niendelee?
Hapana, ni hapo hapo.
Asante. Viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Endelea kidogo, endelea sasa kidogo.
Okay? Akaendelea kusema kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Mmesikia ndugu zangu, pale akiba yako ilipo, kila siku na utakuwa pale. Wewe Ikasemekana vikapu 12. Jamani, kikapu kimoja, nenda kwa mahesabu, nenda kwa mahesabu. Kikapu kimoja si zaidi ya mkate mmoja jamani. Tuzungumze hivi. Kikapu kimoja si zaidi ya mkate mmoja. Haya, kikapu kimoja labda tuhesabu ndio mikate ile mitano, kikapu kimoja. Alafu mara mikate mitano mara 12 ni mali ya kiasi gani? Ni mali kiasi gani hiyo? Ni mali nyingi. Alafu ninyi mnakamatana tu na mikate mitano. Mungu anataka awape mikate mitano mara tano mara 12. Hapo ni mahesabu mzee, na kama una mahesabu ni walevi, wewe utaisha, utakuwa maskini, utakuwa mchoyo. Alafu kumbe unapata hasara kila siku, unapata hasara kila siku, kila siku una hasara, una hasara, hasara, hasara. Lakini mitano mara tano ni kikapu kimoja, ni mikate mingapi? 5 mara 5 ni mikate mingapi? 25 mara 12 ni mikate mingapi? Fanyeni mahesabu hapo. Unajua watu wanacheza tu, lakini hawaelewi chochote. Nawaambia tu kama mngeelewa hapa ni pesa zimeingia, kama mnaelewa. Lakini kama watu wakipiga muziki, wewe ushafika huko zamani. Hata wengine wanachelewa, lakini wewe ushafika huko zamani. Ninaye Yesu asiyebadilika, Yesu asiye uelewi, uelewi, ukielewa kweli kwamba kuna Yesu asiyebadilika na ahadi zake ni hizo hizo wakati ule wa mitume mpaka leo, yeye habadiliki, ni huyo huyo, na ahadi zake ni kweli, ni ndio, zote ahadi zake ni ndio. Utacheza tu, utafanya na si kucheza tu, na si kuimba tu, lazima utende, utoe, uamini kwamba natoa mikate yangu mitano na Mungu atanipa mikate 300. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa sababu ndivyo amesema katika Malaki, nijaribuni. Mungu amesema jamani, nijaribuni muone, muone, nijaribuni. Sasa tunapaswa tumwabudu Mungu na wala sio kuabudu sanamu ya vitu hivi ambavyo tunaviona duniani vya mpito, vinavyopita. Ndugu zangu, Mungu amesema atatubariki kwa vitu, kwa dhahabu na kwa nyumba na kwa magari na kwa kila kitu, lakini tusimsahau Mungu. Tusivitumie vitu vile vikawa ndio miungu tena, lakini tumwamini Mungu na tumpe Mungu yaliyo ya Mungu, na Mungu atatubariki. Leo tunapenda kila mmoja aliye katika ibada hii na hata wale wanaosikiliza kwa njia ya TV au kwa njia ya redio, wanaweza pia na wao kuika na wakabarikiwa na Mungu, kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu.
Na akaenda ili aokoe Lutu na mke wake na watoto, lakini mke kwa sababu yeye moyo wake ulikuwa kule, maana mali zake zilikuwa Sodoma, basi hakuweza kuondoka, ikabidi abaki pale ambapo mali yake ilipo, na akawa jiwe la chumvi. Ndugu zangu, mnapenda kubaki Yesu atakapokuja, alafu achukue kanisa, wewe katika maisha ya milele, wewe unasema hapana, ngoja kidogo, ngoja kidogo, mpaka muda unakuishia. Ndivyo mke wa Lutu alivyofanya, na Lutu akaenda akapata hasara nyingi, kwa sababu hawakuwa na madhabahu ya Bwana, hawakumwabudu Mungu na mali zake. Kwa hiyo leo ninapenda kuabudu Mungu na mali zako. Mwabudu Mungu na mali zako. Mwabudu Mungu na vile ambavyo amekubariki navyo. Usile ukastarehe. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, msile mkashiba mkanisahau. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, msile mkashiba mkanisahau. Angalieni na mkumbuke kule nilikowatoa. Kumbuka kule Mungu alikokutoa. Baba, kijana, mtoto, kumbuka kule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapenda tu nikwambie kwamba ikiwa utamsahau Mungu, kama utamsahau Mungu, yeye anasema pia kwamba hatakuchukia. Katika Kumbukumbu la Torati 8 anasema kama umpenda Mungu, basi Mungu naye atakupenda na hatakuchukia. Jamani, kweli Mungu akikuchukia utakuwa salama? Wangapi wanapenda Mungu asiwachukie? Sema amen. Mungu asikuchukie. Lazima umtendee Mungu haki yake na yeye atakubariki. Bwana asifiwe sana. Napenda leo Msiguse muziki kabisa kabisa. Sasa napenda niseme hivi, ndugu zangu, Mungu nijaribu uone kama nitakufungulia milango na madirisha ya mbinguni, na Bwana atafanya hivyo. Lakini Biblia inasema mmeniibia. Hebu angalia ndugu yangu kule nyumbani, ni vitu vingapi unavyo umempa Bwana haki yake? Biblia inasema, Yesu anasema mpe ya Kaisari na ya Mungu mpe pia. Mungu pia umpe ya kwake na ya Kaisari mpe Kaisari. Hivyo ndugu zangu, ninapenda mwelewe kwamba Mungu anapenda kubariki leo, afungue madirisha yote ya mbinguni kwa ajili yako, na hata umaskini ambao unanyemelea dunia, Bwana aondoe kwa watu wake. Mungu awabariki watu wake. Mungu awalinde watu wake. Mungu afungue hazina za siri kwa watu wake, na Bwana akaweze kubariki mashamba na pia mifugo na pia biashara na pia mali zote mlizo nazo. Bwana aweze kuwabariki watu wake. Bwana awabarikini ninyi, kwa sababu anataka ajitukuze kwa maisha yenu. Bwana anataka awabariki na Mungu atawabariki. Naomba muweze kukubali kumtolea Bwana sehemu yake, na Mungu atawabariki zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mungu anapenda kuwe vyombo vyake ambavyo atavitumia kama alivyomtumia yule mtoto aliyekuwa na mikate mitano. Leo Bwana anapenda watumie watu wa Mungu, na pia yale vile mlivyo navyo vidogo avikuze viwe vingi, na msipungukiwe na maji wala chakula wala nguo,